Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, msemo wa kukopa harusi kulipa matanga una ukweli ama ni wa ukweli?
Waswahili wana misemo.
Mimi tangu mara ya kwanza nafika Sadalamu hapa, naambiwa kuna kabila hapa wanaitwa Wasadalamu, Maramu, wasanii Saramu ndio.
Wazaramu.
Ati wenyewe ukienda kama unaenda kuoa pale, unaulizwa kwanza kwamba wewe une madeni ama una madeni? Ukisema hamna, umekosa mke, umekosa.
Eti hamna. Kwa nini?
Kwa nini wewe ukopi ama wewe una deni? Utaua mtoto wetu na njaa, kwa sababu binadamu kuna makati inakosa. Sasa ukikosa na wewe huwezi kukopa, si utatulia mtoto wetu njaa, unaambiwa hakuna mwanamke hapo. Ndio nikasema leo nikuje na hii.
Ya ukweli hayo, nani Mzaramo?
Nani hapo?
Nani Mzaramo hapo? Wanauchuna, hata kama kuna Mzaramo wanauchuna.
Wanekauza. Wanekauza. Eti msemo huu ina ukweli?
Uko ukweli, kwa sababu wamama wengi sasa hivi tunapenda kufanya biashara, lakini sana zaidi na mikopo tu tunaenda naye.
Kwa
Ndio maana kuna vikundi vidogo vidogo vya vikoba. Ukiingia kwenye vikoba unapewa masharti, unaambiwa mama utacheza vikoba, lakini unabidi ukope. Kwa hiyo anachosema Masai ni sahihi. Kwa sababu gani? Wanakuambia bila kukopa si hatutakuona wewe ni mwanachama mwenzetu. Huwezi kuchukua tu kuingiza tu hela bila kukopa. Kwa hiyo kukopa imo.
Yalishawahi kukukuta? Tuambie story basi.
Yamenikuta, lakini kwa amani kabisa nililipa. Ila ukishachukua pale unafurahia. Wakati sasa ikishafikia ile tarehe, maana vikoba kuna kila wiki unalipa na kila mwezi unalipa. Sasa mwenyewe ndio unachagua nilipe kila wiki au kila mwezi. Kwa hiyo itakapofikia ile siku na huku unayumba kwenye biashara, kwa hiyo kichwa kinakuumiza. Ndio maana inabidi sasa ukae sawa na baba huko ndani mwa bwana, mimi nimeshachukua mkopo. Usipoweka mambo sawa, ina maana utaweza kuja kuchukuliwa televisheni, maana kuna vitu baadhi vidogo vidogo unaandika kwenye fomu zao.
hii kukopa inatanda kila pahala mpaka kwenye mabenki.
Ndio maana hela imekuwa ngumu.
Watu wanakopesa, watu wanakopesa. Kwa nini mtu makati unakopa unasikia raha, unasema unafaidi mwenyewe?
Ukiwa unaenda kukopa, na siku hizi wanavyofanya kwenye biashara mbalimbali, kwa mfano kama mabenki unasemea, wanakuwa wanataka inaitwa ile mwongozo wa kibiashara ule. Sasa wewe kwa makadirio yako unajua kabisa kwa biashara hii mimi inaenda, lakini kumbuka kuna mabadiliko mbalimbali yanatokea. Kwa mfano dola inaweza ikapanda au ikashuka, vitu vinaweza vikajaa vikapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku makadirio yako uliyopiga yanakuwa ni tofauti.
Ni kweli kwamba mtu anapokopa anaenda vizuri, kwamba anaenda kukopa na yeye anakuwa anafurahia ile kwa sababu anakuwa ana shida, anaenda kwa unyenyekevu anakopa, lakini inapofika wakati wa kulipa, saa ingine anakuwa labda hajaipata ile pesa, anakuwa hana, kwa hiyo inakuwa ngumu. Kwa sasa na yule anayedaiwa, saa ingine anakuwa anayedai anakuwa haelewi hali ya yule ambaye anamdai. Kwa hiyo hapo kunakuwa na hali ya kuvutana. Kwa hiyo unakuta yule anayedai anakasirika kwamba jamaa huyu wakati anakuja amekuja vizuri ananyenyekea, lakini sasa imefika wakati wa kulipa, muda wa kulipa inakuwa ni shida, kunakuwa na mvutano. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna huo usemi unasema kwamba kukopa ni harusi, kulipa ni matanga.
Kulipa matanga.
Ulishawahi kukopa?
Nishawahi kukopa.
Hebu tuambie ilikuwaje wakati wa kulipa?
Ilikuwa vizuri kwa sababu nililipa nikikopa kitu nakupa na siku nitakayo kulipa.
Kwa nini tuambieni mama, kwa nini ume?
Yaani nishakula nishamaliza, afu leo hizi napeleka kule, afu kuja kutamaki ndani, ndo pengine ile hela unapeleka kule
Kama unatoa bure.
Yo.
ndani, watoto wafanya
Watoto wanafanya hamet, wanapiga
Na kule pale unapeleka unafikiri na yeye mwenyewe watoto wake anafanyaje?
pale napopeleka yeye ndo anaenda kufurahia, kwa sababu tayari kishazana, kimesha nani, kimesharudishwa.
Lazima ufurahi.
Lakini sasa machungu kwako wewe, ndio pale unapokuta kukopa harusi
Nishapata na riba yake.
Lakini si mnakubaliki wenyewe, mnasema tena tutakupa na riba kabisa, ndio hamna tatizo.
kulipa matanga. Lazima niseme sinataka kitu, pengine msinga samaki umeanguka, nitakuja kwako dada, naomba.
Sasa
Nakuja tena mnyonge kabisa.
Unaombaga shilingi ngapi kwa mfano? Kwa mfano ukija kwangu unaomba shilingi ngapi?
Dada, naomba nipe 100,000, nitakupa kwa 150,000.
we
Kwa 100,000 tu
Hiyo riba.
Ndio unavyokopaga dada.
kwenye biashara. Sina matatizo, lakini sasa shughuli yake ipo katika kulipa.
Niambie.
ile 50,000 ambayo unajazia pale naona unatupa ama namna gani?
Ile naona kama vile nataka kuidumbukiza chooni, afadhali hata ningeacha, ningekaa na njaa, ile hela kama ningeipata ningeipeleka hata msikitini au kanisani.
Muda wetu imefika ya kucheka na kufurahi, kuongeza umri ama kuongeza vitamini. Twende tukafurahi.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Yeah, Kuna watu wepesi kwenye kukopa, ila malipo utadai mpaka utachoka, hana wasi kama tatizo kashamaliza, kilichobaki sasa ni kukupa wewe shida. Hapo ndipo ndugu na urafiki unapotea, maana ukizungushwa sana hadi polisi unamwendea. Kibinadamu jela tunajua hakufai, sa kwa nini uanze kunisumbua kana kudai? Umeshafika wakati tubadilike, eti na kudai ni kushike shati ndo unilipe. Hayo mambo ya kizamani ya kugombana, tukijiendekeza itakuwa vigumu kukopeshana.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida. Unaweza ukawa tayari kuvunja hiyo rafiki kwa kukimbia kutoka
Nakimbia kabisa na naacha na nyumba.
Fatazali wewe.
Jamani, watu wanafanya hivyo. Mama kashafanya, huyu mama
Kashafanya ndio. Sikimbia kwa ajili ya nini? Sina hela, hela ya kwangu, hela nilikopo nayo ya msingi, ishaenda feri, shanunua samaki, shabwagia mtoto akija hapa yule mama fulani, mwambie mimi sipo. Ndani nimelala.
Alafu mtoto akiulizwa mama anaenda wapi, akisema wanaenda safari, akaulizwa wanarudi lini, akaja akakwambia ngoja niulize, eti mama hapa anauliza unarudi lini?
Bahati mbaya mimi watoto wangu bado hawajawahi kufanya hivyo. Lakini nishafanya kama mara mbili.
Nafundisha nini ya watoto?
Inafundisha ujinga, lakini sasa ujinga kutokana mimi sina kitu kwa siku ile.
Mama wewe ungefanya nini? Mama wewe ungefanya nini? Kwenye yani kwenye nafasi ya huyu mama ungefanya nini?
Yaani hapo nimekuja kudaiwa alafu sina. Kwa kweli mimi yule mtu ningetoka tu nikamuomba.
Hakuelewi.
Sina, nivumilie.
Hakuelewi.
Sasa kama niende namwambia haya, fanya chochote unachokitaka, sasa nitafanya.
Ndipo hapo sasa.
Kwa nyumba ama anavunja anachukua telesi.
Atakuwa tu na moyo wa huruma na yeye mwenyewe utakapomueleza hivyo.
Eti watu wanakuwa na roho ya huruma.
Ukiwa namkopa mtu siwezi kumkimbia. Tena ndo wa kwanza kutoka. Tena kama kuna mtu naambia bwana mama fulani mtu fulani andaye akija wewe niamshe. Kwa sababu namtengeza kwa siasa na siasa zangu lazima atazikubali.
Zipi hizo? Hebu tuambie hizo siasa.
Nitakazomtengeneza.
Kwa mfano.
Kwa mfano nimemkopa 150,000. Amekuja mpaka pale ananiambia bwana, mimi katika michongo yangu naenda kupiga kazi ndugu yangu sijapata hata kitu. Yaani hapa nipo mimi sina kitu. Ila ndugu yangu usikonde kwa sababu wewe mimi wangu. Niko chini ya miguu yako. Unaona bwana, wewe na mimi teleza nikuokota dondoka nikuinue. Kwa sababu mimi siwezi kukukimbia, nitakukimbia nitaacha nyumba nikakukimbia wewe ndugu yangu, na hapa kwangu mimi unapajua. Sina kitu ndugu yangu, tukae hapa tuyajenge. Unaona bwana, lakini mimi nitakutoa kesho au kesho kutwa kuna dili yangu sema naenda kupiga. Ile kazi ningeenda kupiga nitakupunguzia hata shilingi 50,000 au japo 20,000 kwa sababu hapa maisha yenyewe yamenibana ile kishenzi utata. Wewe usikonde wa nini mwanangu? Wewe usicheke. Mama nani? Hebu mpe maji ya kunywa kwanza. Maji ya kunywa kwanza na unaona bwana, namna hiyo siku zote yafungwi. Unaona bwana, kwa sababu hata akienda kwenye sheria kule, si mlikopeshana nyinyi? Kwa hiyo siwezi kufunga, kwa hiyo mtamalizana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mlikopeshana kwa kuaminiana. Unaona bwana, kwa hiyo kesi hakuna. Kirosa yona mwendo mdogo. Unaona bwana? Kwa maana mimi ninayemkopa siku zote waga simkimbii, lakini kwamba nitamtengeneza tu kwa siasa mpaka anakuja na kaa sawa, nitakuja nitamlipa tu.
Na sasa ukimtengeneza hivyo,
kwa sababu nitapokuwa nitakapokukimbia wewe mimi utaona mimi sifai, kwa sababu ushapanga malengo yako. Kwanza niende kwa Hamza leo nikachukua hela yangu. Unafika pale eti haupo. Kwa sababu katika kukimbia ipo siku lazima utakuja kukutana naye tu. Na siku zote deni alikimbiliki. Milima ikutani, binadamu kutana wengi ndio wanaposema.
Kama mama anavyozungumza hivyo. Sasa kesho tegemea utaenda tena kuomba msaada kwa huyo mtu. Endapo muongee kitu kama hicho.
Napeleka mwenyewe, kesho kuja kaambiwa sipo. Kesho kutwa nimeipata napeleka kabla hajaja.
Ni labda nitoe sababu ambazo zinafanya kule mbele kunaonekana ni matanga. Mara nyingi tunapofikia hatua ya kukopa tunakuwa na malengo. Kuna malengo ambayo umeweka kabisa mpaka nafika mahali unakwenda sasa, kama ni benki, kama ni kwenye vikundi, kama mama anavyosema, unachukua hela yako. Lakini tukishafika nyumbani malengo yanabadilika. Na malengo yakishabadilika lazima yataleta utata kwenye ulipaji. Umekopa hela ni kwa ajili ya biashara, unafika nyumbani unaenda kulipia ada ya mtoto wa shule. Kwa hiyo siku unatakiwa kulipa, ina maana biashara ikifanyika, kwa hiyo ulipaji utasumbua. Kwa hiyo ili tuweze kwenda vizuri ni vizuri tukazingatia malengo ya kukopa.
Kuna watu wanatisha. Mtu anakopa, alafu vizuri tu anakula ile hela. Alafu ukija wakati unadai pale, anatoka nduki anaenda anakopa pale, ikija anakulipa wewe. Alafu anadaiwa pale, anaenda anakopa kule tena analipa hiyo. Basi yeye anakopa analipa, anakopa analipa, anakopa analipa. Ikikwama yote hiyo, unasikia anasema nimekufa.
Amekufa ili iweje?
Ndio, ili mkose mtu akumdai. Kikutana naye anasema Samani bwana, alikuwa bado hajakufa bwana.
Ni kweli kabisa kusema Masai. Hata mimi namuunga mkono.
Unamuunga mkono?
Namuunga mkono.
Unaona kazi? Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unekopa unatoka nduki, andika hapo, usiogope kuandika. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Lakini Masai, unajua?
Ndio.
Umesahau nini?
Nikumbuka, nimesahau kwamba kuna bus pop.
Bus pop.
Ndio.
Basi twende tukaangalie bus pop.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, tunajali chanjo kwa watoto kwa kinga na maradhi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Chanjo kwa mtoto kwanza, wanasema kwamba prevention is better than cure. Yaani kutibu ni nani, kujikinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo chanjo kwa mtoto ni muhimu.
Chanjo mimi sijaona hata umuhimu wake.
Kwanza mtoto akizaliwa lazima apewe chanjo kwa kuzuia maradhi ya utotoni.
Mtoto asipopata chanjo anaweza akapata madhara.
Anaweza akaugua kisurua, surua na nini, tetekuwanga, maana magonjwa mengi tu asipopata mtoto chanjo zote.
Chanjo baadaye ikawa kizazi watu hawazai vile kama mwanzo.
Haya, tuambie, najua una vitu vingi vya kutuambia.
Naja vitu top. Baada ya basi pop sasa nakuletea Bongo 5 hapo. Bonyeza kwenye kompyuta yako, bonyeza kwenye simu yako, utaona Bongo 5, utapata habari moto moto. Na kama utataka kuona kipindi yetu ya Minibuzz iko hapo. Na ukienda kama unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.